Mimi kutoka mkoani tumeambatana na wenzangu wakiwepo baadhi ya wajumbe kamati ya usalama, lakini tumealika wadau wenzetu wa taasisi zingine za serikali wakiwepo TPDC, lakini tulisema pia kwamba wenzetu wa mahoteli basi na wao wanaweza kaalikwa ili wasione jambo hili pengine ni la kushtukiza kwao. Jambo ambalo nimekuja hapa kuliangalia ni kwamba kwa Dar es Salaam kwa sasa tunazo bichi chache ambazo zipo salama, lakini bichi nyingi tumekwisha ziendeleza na ikiwezekana na zingine zimeendelezwa katika namna ambayo haina tija. Sasa tumekuja hapa tukiwa wengi, akiwepo pia kamishna msaidizi wa ardhi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na timu yake yote, ili tuje tukague ufukwe huu kwa pamoja na pengine tutoe maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunajiandaa na AFCON, lakini timu ambayo imekwisha pitia baadhi ya maeneo mengi ya beach imeonekana baadhi ya maeneo mengi hayana mpangilio ambao unaweza kubeba hadhi ya wadau mbalimbali kutoka mabara ya Afrika na hata Ulaya na hata mabara mengine, angalau kuweza kupata mambo mbalimbali katika bichi zetu. Kwa hiyo eneo hili limeonekana ndio eneo ambalo bado liko salama, kwa maana kwamba ni lazima baadhi ya maelekezo sasa yaweze kutolewa. Lakini jambo la pili, miezi michache iliyopita, huu umekuwa ni ukanda mkubwa kuvushia madawa ya kulevya, na baadhi ya hoteli ambazo ziko katika ukanda, baadhi ya madampo yao yamekuwa yakitumika kuhifadhia hizo dawa kadiri ambavyo taarifa zimetolewa. Na kamishna wa madawa ya kulevya Tanzania, moja maeneo ambayo pia amekwisha fanyia kazi na kukamata madawa hayo ni pamoja pia na ufukwe huu. Patrol zinaendelea kutoka hapa kuelekea mpaka Mbudia na baadhi ya visiwa, lakini ukanda huu wote umeonekana kama ambavyo katibu mkuu wa wilaya amezungumza, imeonekana pia baadhi ya vitu bado vinafanyika na bado vinaendelea. Lakini jambo la tatu, nimekuja hapa na kamishna wa msaidizi wa ardhi. Hapa tuliposimama, wenzetu wa TPDC, nafikiri mkoa wenzetu wa TPDC. Hapa tuliposimama kwa historia zamani hapa wenzetu wa TPDC wamepatumia sana. Na huu ufukwe maana yake ni kwamba unakuwa bado upo kwenye uangalizi wao. Lakini ukichukua mchoro kutoka pale White Sand, kuna extension ya hotel ambayo imefanyika kihuni. Na extension hiyo inakuja kufanyika kwenye maeneo ya serikali. Sasa nimekuja pia na watu wa TAKUKURU, nimekuja na watu kamishna wa msaidizi wa ardhi, nimekuja na watu wa TPDC ili kwamba jambo hilo mara moja lianze kuangaliwa kwa jicho la haraka sana, kwamba ni namna gani eneo la serikali linaweza kuwa extended kienyeji, maeneo ambayo is for the public use liwe extended kienyeji. Sasa hili mtu atakulu wa mkoa, kwa kuwa tumeambatana na watu wa ardhi wako hapa TPDC, nataka mlishughulikie mara moja, ili kabla ya miezi ile ya kuanza kupokea wageni hapa tu tumekusha lifanyia kazi na mambo yote yako settled. Lakini jambo la nne, tumekuja na halmashauri wenyewe, manispaa. Manispaa ya Kinondoni, mnao wajibu wa kutunza maeneo haya, mnao wajibu wa moja kwa moja wa kutunza haya maeneo, tusiishi kienyeji. Hii ukienda kwenye baadhi ya mataifa, kwa mfano ukienda hata Eastern Europe, zipo baadhi ya nchi ambazo zinaishi kwa utalii peke yake, hazina lulu nyingine. Ukienda kwa mfano visiwa vya Malta, ukienda wapi, vinaishi kwa huyo tu utalii tu. Lakini hata sisi hapa Tanzania, hata sisi hapa Afrika, zipo baadhi ya nchi zinaishi kwa utalii, tena kwa kitu kidogo sana. Lakini sisi Dar es Salaam tujiulize, tuna jambo gani jema ambalo tunaweza tukalitumia hasa kwa utalii au tunapopata wageni kutoka kwenye mataifa mengine. Lakini hata wenzetu tu, watoto na watu wazima, Jumapili, Jumamosi, Ijumaa jioni, unakuta wote wanataka kurundikana pale Coco Beach au Kawe Beach.
Au kuja mitaa hii ya Ramada. Lakini yote hii ni kwa sababu baadhi ya public beaches ni kwamba tumezipeleka kwa watu binafsi, na ndio maana hata namna kuingia imekuwa ni jambo gumu sana. Hii inatokana na poor planning pasipo kuangalia miaka ya mbele kwamba taifa letu liweze kuwa na mambo gani. Sasa haya maeneo yote ni lulu kwa halmashauri au manispaa ya Kinondoni, lazima mya protect. Na kwa mantiki hiyo, kuanzia siku ya kesho, watu wa Kinondoni mkishirikiana watu wa TFS, hapa kuna watu wa TPDC, hapa kuna watu wa TFS, wote wataonesha mipaka yao. Nataka ipigwe greda kuzunguka eneo hili lote, ili pia zipatikane njia za kufanyia mazoezi wakati ambapo taratibu zingine zikiendelea. Ipigwe greda kutengeneza barabara kote huko, ili sasa zipatikane njia za kufanyia mazoezi, na baadhi pia hata vyombo vya dola vitafanya pia mazoezi yao hapa, ili pia kuendelea kuliprotect eneo ambalo kwa ukanda huu tunaweza tukasema ndio eneo ambalo limebaki. Maeneo mengine yote yameharibiwa, kwenda moja kwa moja mpaka Coco Beach mpaka wapi, maeneo mengine mengi yameharibiwa. Msiruhusu siasa isimame juu ya uchumi. Uchumi unatakiwa kuanza kwanza, halafu mambo ya siasa yatafuata baadaye, kama ilivyo siasa, dini na vitu vingine vyote hivyo vinafuata baadaye. Anayetaka siasa aende baada ya kuzalisha, anayetaka kusali aende baada ya kuzalisha, anayetaka kufanya michezo aende baada ya kuzalisha, anayetaka kunywa pombe aende baada ya kuzalisha. Uzalishaji wa kiuchumi ndio unatangulia kwanza na sio mambo mengineyo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwenye eneo hili ili sasa tutembee na watu wa TPDC wote, sasa mtuongoze, kamishna wa msaidizi wa ardhi utapita ili pia tuweze kuangalia maeneo ambayo tunayazungumzia. Tutakwenda tena kwa mguu kuelekea maeneo mengineyo ili pia muweze kuangalia eneo hili ambalo tunalizungumzia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya basi, twende watu wa TPDC na watu wa ardhi.
Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni. Kwa majina anaitwa Warda Abdallah Ubathan, ni katibu tawala wa wilaya hii ya Kinondoni, ambapo siku ya leo namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakukaribisha sana katika wilaya yetu hii ya Kinondoni, hususan kwenye haya maeneo ya fukwe za bichi, ambapo kwa maelekezo yako ulituomba kwamba siku ya leo utafanya ziara na kukagua maeneo yetu, ambapo tunakukaribisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja katika wilaya yetu hii ya Kinondoni, na tukupongeze sana kwa jitihada kubwa unazozifanya, kwani sisi wasaidizi wako tuko hapa kupokea maelekezo na tunashukuru sana kwa hamasa kubwa unaotupa ya kazi. Na pia kipekee naomba nitumie fursa hii kukukaribisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia niweze kukupatia changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo katika maeneo yetu haya ya fukwe ya bahari. Changamoto kubwa ambayo ipo ni kuna hao vijana wanajiita beach boys, ambapo wamekuwa wakitumia fursa ya kuambia mabinti kwamba watawafundisha na wao kuogelea au kudive, lakini wakifika kule katikati wanataka kuwabaka na wanawaambia kwamba wasipokubali basi watawazamisha. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunakushukuru kwani umekuwa ukifanya sana, ukipitia na kufuatilia sana haya mambo, sasa hivi yameweza kupungua ingawa bado yapo. Ni kwa maelekezo yako na ndio maana hadi hii hali sasa hivi imepungua. Na jambo la pili, kwa hawa wenzetu ambao wanamiliki maeneo kwenye hizi fukwe za bahari, wamekuwa wakiwalalamikia watu ambao wanapangishwa kwenye haya maeneo yetu ya beach kwamba wanawafanyia kelele na uchafuzi wa mazingira. Hii imekuwa bado ni changamoto kubwa mpaka hivi sasa, ambapo pia tunaendelea kupambana nayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na changamoto nyingine ya tatu ambayo tumeiona katika haya maeneo yetu ya ufukwe wa bahari ni uvuvi haramu, ambapo wavuvi wanapenda kutumia nyavu ambazo zimekatazwa kwa ajili ya kuvulia samaki, lakini kwa kushirikiana na afisa kilimo na uvuvi tunaenda vizuri, na sasa hivi hili jambo limeanza kupungua. Na jambo jingine ni mambo ya usafi na mazingira, lakini tunashukuru Mungu watu kwa upande wa mkurugenzi wanafanya jitihada kubwa ya usafi na maeneo yetu yanaanza kuimarika. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuhusu magendo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye haya maeneo yetu ya ufukwe wa bahari, ambapo watu walikuwa hawalipi zile pesa ambazo zinatakiwa kulipa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa maelekezo yako, uliweza kuongea na watu wa bandari ambao sasa hivi wameweza kuweka kambi hapo, na sasa hivi ushuru, pesa zote zinapatikana kihalali. Kwa hiyo kwa maelekezo yako tunakushukuru sana Mkuu wa Mkoa, hii biashara ya magendo imeweza kupungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni hayo ambayo nimeyaona ni makubwa katika wilaya yetu hii ya Kinondoni, sana sana kwenye hizi fukwe za bahari, ingawa Kwenye mambo ya migogoro ya ardhi na uvamizi wa mazingira, hivi vitu havikosekani. Kama hili eneo tuliopo hapa ndio eneo ambalo kabisa watu wanajiaminisha, saa nyingine wanawatafuta watu huko wanasema ni eneo lao, wanawapimia, watu wanalipa pesa, kumbe wanaenda huko wanapigwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ipo na kila siku Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukipambana nayo ni utapeli na hawa watu wenye kuwa wenye uchu wa maendeleo ambao wanatusababishia migogoro mikubwa ya ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha sana na tunashukuru sana kwa ziara yako ambayo inatupa chachu ya maendeleo. Naomba nikukaribishe na niko tayari kupokea maelekezo yoyote ambayo utayatoa. Na pia nimeambatana na wakuu wa idara mbalimbali kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi ambao tuko nao pamoja na kaimu mkurugenzi na watendaji pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa wote wako hapa. Kwa upande wa mkoa nawaona wako pia maafisa biashara na wengine wengi kutoka mkoani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.